Nimeona watu waliochaguliwa wanapendeza kwenye madhabahu ya Safina. Punga mkono wako namna hii. Watu waliochaguliwa kutembea kwenye baraka wanapunga mikono yao wakisema Yesu ni Bwana. Sema ya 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 ya. Hata serikali huwa inachagua watu wa kazi. Haleluya. Haichukui kila mtu. Unanielewa vizuri? Lakini wakati wa kukusanya kodi haichagui watu wa kukusanya nao kodi. Haleluya. Amen. Mungu amekuchagua kuingia mwaka 2025. Na amekuchagua akuinue kwenye huu mwaka. Haijalishi umelia machozi, haijalishi ulitengwa siku zilizopita, haijalishi ulikuwa unaishi na magonjwa, huu mwaka magonjwa yako yaondoke. Magonjwa ya kuachilie kabisa katika ulimwengu wa roho. Umiliki tena na utawale, kwa sababu hayo ni mamlaka ambayo yamewekwa juu ya maisha yako. Akamwambia Yoshua kwamba mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, mmepewa kumiliki, mmepewa na kutawala. Uone kwamba huu ni mwaka wako. Si mnanielewa vizuri? Kazi, yani Mungu kumchagua mtu atembee naye ni wajibu wake, lakini aliyechaguliwa kukataa kutembea na Mungu ni wajibu wake. Haleluya. Kwa hiyo usishangae umepata neema, umepata kibali, jina lako limepita katika majina aliyochaguliwa kuishi mwaka 2025, kuinuliwa mwaka 2025, kufanikiwa mwaka 2025, kubeba shuhuda mwaka 2025 ni jina lako. Lakini ukashangaa jina hilo lisibebe shuhuda yoyote, kwa sababu wewe ndio utataka lisibebe hizo shuhuda. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Naweza nikakuona nikakupenda, nikaenda mahali nikalipa frame, nikajaza vitu pale ndani, kila kitu nikaweka, alafu nikakwambia njoo sasa, biashara hii hapa nimefungulia, naomba ufanye hii biashara. Sasa unaweza ukasema biashara hii nafanya au sifanye. Amen. Haleluya. Nataka leo ujue mtu aliyechaguliwa anatembea na nguvu ipi, anatembea na ulinzi upi, na anatembea katika upako wa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliyechaguliwa si mtu wa kawaida. Namba moja ni mtu ambaye amebeba heshima ya yule aliyemchagua. Mnanielewa vizuri? Aliyechaguliwa amebeba heshima ya yule aliyemchagua. Na amemchagua kwa sababu kuna kitu maalum ambacho anaona kwenye maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe umechaguliwa mwaka 2025. Wachawi hawatakuweza wala hawatakushinda. Haleluya. Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda, kwa sababu wewe ni mmoja wa watu waliochaguliwa. Unapolisikia somo hili sahihi, naomba uwe na amani na uwe na furaha, kwa sababu ni somo ambalo limebeba ushindi kwenye maisha yako, limebeba nguvu mpya kwenye maisha yako, limebeba ufufuo kwenye maisha yako. Kazi iliyokufa mwaka 2024, Yesu anasema ataifufua mwaka 2025. Maono yaliyokufa ama yamepotea ama yamezikwa yatafufuliwa mwaka 2025. Anasema yeye hutoa nguvu ya mtu kuwa tajiri. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sijui kama kuna mtu anaona leo yake hapa inapendeza. Anaweza akapunga mkono namna hii. Punga mkono wako juu sana, utanielewa vizuri tu. Utanielewa vizuri tu. Andika mwaka 2025 ni mwaka wa kuchaguliwa, ni mwaka wa kupandishwa viwango. Andika, ni mwaka wa kupandishwa viwango. Haleluya. Haleluya. Kupandishwa maana yake ni kubebwa. Haleluya. Somo linasema ni mwaka wa kupandishwa viwango. Maana yake kuna nguvu itakayokusaidia kupanda katika kiwango au level nyingine ya biashara ama chochote unachokifanya. Haleluya.
Kuna nguvu nyingine. Nataka mtu anielewe vizuri. Nataka tutembee na watu ambao wako makini kabisa, ambao wanaelewa nini ambacho Mungu amemuitia katika mwaka 2025. Wewe ni mteule wa mwaka huu. Wewe ni mteule wa mwaka huu. Wewe umebeba maono kwenye mwaka huu. Umebeba maono kwenye mwaka huu. Kuna watu natakiwa wasaidie kwenye mwaka huu. Kuna watu ambao Mungu anataka, sijui niseme vipi. Nasema hivi, kuna watu ambao Mungu anataka wamuone wewe, yani wamuone yeye kupitia wewe. Yani wakikutazama wamuone Mungu ndani yako. Mwaka 2025. Mwaka 2025. Mwaka 2025. Kuna mtu ambaye Mungu anataka akikutazama amuone yeye kupitia wewe. Auone utukufu wake kupitia wewe. Auone uweza wake kupitia wewe. Ni mwaka 2025. Chukua kalamu na karatasi. Mungu huwa anachagua vitu. Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina. Katika kujenga kuna mti nimeuchagua utautumia, unaitwa mvinje. Mungu huwa anachagua vitu. Haleluya. Mungu hafanyifanyi vitu tu. Ukiona kila chombo, kila kitu kinaendelea kwenye maisha yako ni mpango wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini mabaya si mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Amen. Ingawa kuna wakati Mungu anaweza akaachilia jaribu ili akupime imani yako, lakini si lengo lake kutuumiza. Biblia inasema anatuwazia mawazo mema katika maisha yetu, ili siku zetu za mwisho zipate kuwa siku zilizobeba tumaini jema. Haleluya. Zipate kuwa siku zilizobeba furaha na amani, zisiwe siku za uchungu. Anasema siku zenu za mwisho nitawatolea yale mataji ya majivu, taji la aibu. Amen. Atakuvika taji la heshima. Atatoa lile vazi la aibu kwenye maisha yako, atakuvika vazi la heshima. Haleluya. Atakutolea moyo wa huzuni, atakuvika moyo wa furaha. Haleluya. Ili akufikishe kwenye huo utukufu, ni lazima akuinue katika uchumi wa kazi ya mikono yako. Ni lazima ibariki kazi ya mikono yako. Mungu hawezi kujidhihirisha kwenye maisha yako na lala njaa. Haleluya. Haiwezi kujidhihirisha kwenye maisha yako wakati unateswa na madeni, wakati kila mahali milango imefungwa, alafu ukasema namuona Mungu, itakuwa ni uongo. Haleluya. Lakini mwaka huu Mungu atakutokea kwa mkono wake wa nguvu, atatembea na wewe, atatembea na wewe, atatembea na wewe. Mungu akamwambia Nuhu, nijengee safina. Anamuita Nuhu, anamwambia nijengee safina. Na katika kujenga ile safina akamwambia nenda ukatafute mti unaoitwa mti wa mvinje. Ule mti ndio uje utumie kuijenga safina. Maana yake Mungu alijua ule mti wa uvinje, namba moja, una sifa ya kutozama kwenye maji, una sifa ya kutooza kwenye maji, una sifa ya kutobunguliwa na udongo. Haleluya. Akamwambia huu mti ndio nautaka ujenge nao safina. Kwenye kuharibu maagano anamwambia Gideon, nenda katika zizi la ng'ombe za baba yako, nataka ukaivunje madhabahu aliyo nayo baba yako, lakini nataka uingie kwenye zizi lake uchukue ng'ombe wa pili wa miaka mingapi? 7. Amen. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ukielewa Mungu huwa anachagua, huu mwaka utakuwa ni wa kwako. Amekuchagua ili akuinue ndani ya mwaka 2020 na sema ya. Umetofautishwa na watu wengine. Umetofautishwa na watu wengine. Umetofautishwa na watu wengine. Wewe ni wa thamani kuliko watu wengine. Nyota yako inang'ara mwaka 2025. Haleluya. Haleluya. Huu ni mwaka ambao watashindana na maisha yako lakini hawataweza. Watachimba mashimo, watadumbukia wenyewe.
Watatega mitego itawanasa wenyewe, kwa sababu Bwana wa mabwana yuko upande wetu. Anasema ikiwa yeye yuko upande wako, ni nani aliye juu yako tena? Je, ni magonjwa? Je, ni laana? Je, ni umasikini? Yesu anashinda kila unachokihitaji leo. Pe Yesu maisha mazuri na umpigie makofi. Haleluya. Nisomee Mwanzo 6 mstari wa 14. Ndio nimeanza safari hivyo. Haleluya. Nataka nikufundishe kwa muda mchache, alafu utoke hapa ukauone utukufu wa Mungu. Haleluya. Ukaione neema ya nani kwenye maisha yako.
Amina.
Hakika somo hili halitakuacha ubaki kama ulivyo.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Somo hili litafanyika ufunguo kwenye maisha yako leo.
Amina.
Somo hili litafanyika mwanzo mpya kwenye maisha yako leo. Haleluya. Haleluya. Haijalishi umeteseka, umekwama mahali, lakini somo hili litafanyika baraka kwenye maisha yako leo. Soma.
Itasoma.
Soma. Amen.
Ujifanyie safina ya miti wa mvinje.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
Fanya na vyombo ndani.
Fanya na vyumba.
Fanya na vyumba ndani ya safina.
Fanya na vyumba ndani ya safina.
Ukaifunike ndani na nje kwa
Ukaifunike ndani na nje kwa lami. Haleluya. Mungu anatoa maelekezo. Mungu hamuiti Nuhu akamwambia nenda ukakate miti unijengee safina. Namba moja, anachagua mti utakaoijenga safina. Ndivyo amekuchagua wewe. Amen. Kwamba unastahili katika familia yako uwe kiongozi mwaka 2025. Amekuchagua katika ofisi unayofanya kazi. Hata kama yupo bosi, lakini chanzo cha baraka utakuwa wewe. Haleluya. Haleluya. Atapitisha baraka kwako mwaka 2025. Ukiendelea kusoma utaona alimpa na vipimo kwenda juu, kwenda pembeni, namna atakavyoijenga ile safina. Na ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Amen. Tumeingia mwaka 2025, kila mtu ana ndoto, kila mtu ana maono amebeba. Hakuna ambaye ameingia hana ndoto. Hakuna ambaye hajioni yeye ni nani kesho. Kila mtu kuna jinsi anavyojitafasiri hapa alipokaa. Kuna mtu anajiona ni rais wa nchi atakapomaliza elimu yake. Kuna mtu anajiona ni tajiri. Kuna mtu anajiona yuko Dubai anafunga mizigo ya biashara. Kuna mtu anajiona yuko Uturuki. Kuna mtu anaona maisha yake ni Denmark, Canada, Uingereza na sehemu zingine. Haleluya! Ndivyo anavyojitazama. Lakini wakati ule ule yamkini ni mtu ambaye amekata tamaa, ametokea kwenye familia ambayo ni 0.0. Amen. Haina mwanzo wala haina mwisho. Hivyo yeye anaona maisha yake ni kama familia ilivyoishi. Sikiliza leo nitakupa ushuhuda wa Abrahamu. Abrahamu baba yake anaitwa Mzee Tera. Na Mzee Tera ni moja ya mtu ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa mfalme Nimrod. Ni watu ambao ndio chanzo cha masanamu unayoyaona hapa duniani. Mfalme Nimrod ndiye wa kwanza kutengeneza masanamu, yani kutengeneza kumbukumbu ili watu waendelee kutazama. Enzi hizo hakuna kamera kama unaweza piga picha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baadaye mfalme Nimrod na baba yake na Ibrahimu, baba yake na Ibrahimu, haleluya, ndio waliotengeneza mnara wa Babeli ili waende wakamtafute Mungu mahali anapoishi. Sasa baba wa Ibrahimu alikuwa ni baba ambaye amebeba miungu ndani. Ni baba ambaye alikuwa anatembea na miungu katika maisha yake yote. Hata kama mzee Tera alikuwa ameachana na Nimrod wakati mnara ulipokuwa umebomolewa, lakini yale maagano ambayo Nimrod alikuwa nayo aliendelea nayo kila mahali. Hivyo Mungu alipotaka kutembea na Abrahamu, hivyo Mungu alipotaka kufanya ushirika na Abrahamu, Ilibidi kwanza amtoe katika nyumba ya baba yake. Ndipo Mungu anamuita Abrahamu, anamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako, siwezi kukubariki katika hiyo nyumba, maana nimekuchagua uwe baba mataifa na mke wako atakuwa mama mataifa mengi. Katika viuno vyako wanatoka wafalme. Akamwambia toka katika hiyo nyumba, pana mahali nitakupeleka, panaitwa nchi ya Kanaani, na nitakapokufikisha katika hiyo nchi nitakubariki kweli kweli. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamchagua Ibrahim katika nyumba ya mzee Tera, mzee ambaye alikuwa anaabudu miungu. Haijalishi unatokea katika ukoo wa wachawi, haijalishi unatokea katika wapiga ramli, haijalishi unatokea katika wapunga mapepo na majini, lakini Mungu amekuchagua ili uingie mwaka 2025, na amekuchagua kwenye madhabahu ya Safina International Assemblies of God, kusanyiko la Mungu la kimataifa. Wacha Mungu akutembeze kwenye ndoto mwaka huu. Wacha Mungu atimize ndoto zako mwaka huu. Wacha Mungu awaonyeshe kwamba yuko na wewe mwaka huu. Sema fire. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Mungu anapotaka kumwandaa kumbariki mtu huwa anamwandaa kwanza. Mungu hachomoki tu akamchukua mtu na kuanza kumwaga baraka juu yake. Ni lazima amwandae ili kuzipokea zile baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa kinywa chako mwaka 2024, 23, 22, 21, 19, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Ilikuwa ni miaka ya Mungu kuniandaa. Ilikuwa ni miaka ya Mungu kuniandaa. Haijalishi nilipita kwenye magonjwa, alikuwa ananiandaa. Haijalishi nilitengwa na familia, alikuwa ananiandaa. Haijalishi nilitembea kwenye magonjwa, alikuwa ananiandaa. Huu ni mwaka wa kibali kwenye maisha yangu. Huu ni mwaka wa kumwona Mungu kwenye maisha yangu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sijasikia watu wanampigia Yesu makofi yaliyojaa kilo, makofi ambayo yana mamlaka ndani yake. Biblia inasema Yesu alipotoka kule mbinguni aliacha enzi na utukufu, akashuka akatuokoa sisi. Biblia inasema alituhamisha, akatutoa kwenye giza, akatuleta kwenye nuru, kwenye pendo la pekee la Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ingawa alikuwa mwana, lakini alijifunza kutii. Alikubali abebe mambo mabaya ili ufanikiwe mwaka 2025. Alikubali apigwe misumari miaka 2000 iliyopita ili uwe tajiri mwaka 2025, ili upate kazi mwaka 2025. Kuna watu wanatembea na vyeti lakini hawana kazi kwa sababu milango imefungwa. Natangaza leo milango yako itafunguka. Kazi yako itafunguka leo. Kazi yako itafunguka leo. Mwanzo mpya utatokea kwenye maisha yako leo. Kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wakiamini na wajue. Amen. Kwamba wakati Mungu anaandaa mazingira mazuri kwenye maisha yako, kuna watu wanaandaa mazingira ya kuferi kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati wa Yesu, wakati wa Paulo, Petro walienda kuhubiri kwa liwali mmoja, lakini pale katika kwa liwali alikuwepo mtu mmoja anaitwa Elima au Bar-Yesu. Biblia inasema alikuwa ni mchawi. Haleluya. Kazi yake ilikuwa ni kuzuia baraka za watu. Ilikuwa ni kuzuia watu wasipate connection na yule liwali. Wakati walipoingia watumishi wa Mungu, na liwali ndiye aliwaita waje wampe maneno mazuri, asikie habari njema kutoka kwao. Lakini Elima alikuwa ni mchawi, alikuwa hapendi maendeleo ya watu wengine. Hivyo ninavyokuambia kwamba watu wengi wamefeli kwa sababu kuna watu ambao Wametumiwa kutoka kuzimu kuyaharibu maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tena kanisa lingelifahamu jinsi kuzimu inavyofanya kazi kwa weredi na kwa maarifa na kwa bidii, kanisa lisingelala. Kanisa lingeomboleza usiku na mchana. Kanisa lingeomba usiku na mchana. Kanisa lingefunga usiku na mchana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakufundisha nikakwambia, shetani yeye hashughuliki na mwanzo wa maisha yako. Shetani hashughuliki na wewe kupata kazi. Anashughulika ukiingia kazini usipate mafanikio. Ile kazi, ile mishahara isilete matokeo mazuri kwenye maisha yako. Shetani hakuzuii usiolewe kabisa. Wanaokuzuia usiolewe ni wachawi au watu wasiopenda maendeleo yako. Lakini yeye mwenyewe Lusifa anataka uingie kazi, alafu amuonyeshe Mungu kwamba anaweza akazuia hiyo kazi isilete matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Sema amejidanganya. Kazi inaingia na matokeo yataonekana kuanzia 25 kusonga mbele. Sema fire. Moto ni kwa ajili yao wasiotupenda. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Ninapotangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, kuwatoa watu kwenye mikandamizo, kuwatoa watu kwenye magonjwa, kuwatoa watu kwenye vikwazo, kuwatoa kwenye laana, kuwatoa kwenye mikataba, najisikia kama nimejitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Maana hii ni vita isiyokuwa na mfano wake. Ni mishale inayopigwa haionekani kwa macho ya damu na nyama, na imetujeruhi sana. Mpe Yesu makofi mengine. Mpe Yesu makofi mengine. Mpe Yesu makofi mengine. Kisha tangaza ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima. Kwa sababu Bwana majeshi, Bwana wa majeshi, Yahweh, Elohim, El Shaddai, Jehova ndiye Mungu tunayemtumikia. Mungu aliye hai, Mungu anayeishi, hana mwanzo, hana mwisho. Na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ndiye Bwana wetu. Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema tumepewa jina, tumekirimiwa jina lipitayo majina yote. Amen. Jina hili linatisha. Hata kuzimu likitajwa, Biblia inasema mapepo huwa wanatetemeka, wanasheki namna hii. Wakisikia jina la Yesu wanaanza kuvibrate wenyewe namna hii. Wanasema nani huyu anamtaja mtu huyo hapa? Tunamtaja kwa herufi kubwa, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mpe Yesu makofi mengine. Ndiye atakayetuvusha, ndiye atakayetufanikisha, ndiye atakayetutetea, ndiye atakayetembea nasi usiku na mchana. Na Roho Mtakatifu yeye atakuwa mwalimu na mwombezi kwenye maisha yetu. Mpe Yesu tena makofi mengine. Haleluya. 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 Ninamjua
Amina.
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi mengine. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Biblia inasema wao wanahitaja miungu kwa ukubwa wake, wanataja madunguli yao, wanayataja mapepo yao, wanachimba mashimo na kutega mitego, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Tunalitaja jina la Bwana majeshi. Wajapochimba mashimo watadumbukia wenyewe, wakitega mitego itawanasa wenyewe. Tujapopita kwenye mito ya moto hatutaungua, ziwa la moto halitatuunguza, wala mito mikubwa haitatugarikisha, kwa sababu tumechaguliwa mwaka 2025. Sisi ni watu tuliobeba neema ya tofauti kabisa. Tumebeba neema, tumebeba neema. Mpe Yesu makofi kama umebeba neema. Nikiwaona watu Wenye kibali binafsi na uona utukufu wa Mungu. Haleluya. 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 Ninakuombea Mungu akupe macho ya rohoni. Akupe macho ya rohoni. Akupe macho ya rohoni mwaka 2025. Biblia inasema wakati Petro wako kwa yule liwali, kilichomsaidia Petro akagundua kwamba Elima amerusha roho ya kumzuia yule liwali asiokoke, ni kwa sababu alikuwa na macho ya rohoni. Kwa sababu vile vita havikuwa vita vya kumwambia liwali kwamba we Petro, hebu ondoka hapa, liwali usikubali kuokoka. Havikuwa vita vya namna hiyo. Vilikuwa vita katika ulimwengu wa roho. Liwali alikuwa anatamka, anatangaza katika ulimwengu wa roho. Liwali alikuwa na majeshi ameyapanga, ambaye yule Elima mchawi alikuwa ameyapanga, yamekamata moyo wa liwali, yanang'ang'ana kugeuza moyo. Petro anaongea lakini liwali ni kama hamuelewi, ni usingizi unaendelea. Petro anapiga neno lakini neno haliingii. Petro akasema, Roho Mtakatifu, wapi kuna shida? Akamwambia, tazama nyuma liwali, kuna mtu. Amen. Alipotazama akamuona Elima katika ulimwengu wa roho anarusha mashambulizi. Petro akasema, ewe Elima mchawi, Ibilisi, huchoki kuzipotoa njia za Bwana, kuanzia sasa utakuwa kipofu. Na akawa kipofu zaidi. Haleluya. Haleluya. Watakaosimama mwaka 2025 kuzipotoa njia zako ambazo Bwana ameziweka wakfu, awatendee sawasawa na Elima. Awatendee sawasawa na Elima mchawi. Awatendee sawasawa na Elima mchawi. Ili ni ombi langu mbele za Bwana. Mungu akutetee popote utakaposimama. Haleluya. Mungu anamchagua Abrahamu katika safari ya kuwa tajiri. Haleluya. Amen. Lakini Mungu atakapokuchagua, angalia wakati unaondoka kuna watu wataondoka pamoja na wewe. Amen. Wakati Ibrahimu anaondoka, Ruti akaondoka pamoja na Abrahamu. Na akawa tajiri kama Abrahamu vile vile, kwa sababu alikuwa anatembea kwenye baraka za Abrahamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Yohana 15 mstari wa 16. Nafikiri tumeshausoma, si ndio? Bado? Haya, omba usome haraka. Alafu nisomee Mwanzo 46 mstari wa 28. Nimebakiza mstari mmoja tu. Malizia. Somee Yohana 15:16.
Nitasoma.
Ndio.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Si ninyi mlionichagua,
bali ni mimi niliyewachagua,
bali ni mimi niliyewachagua,
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awatendee, awapeni. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu apewe sifa. Niliposema umechaguliwa, labda kuna mtu alipata shida kuelewa kwamba kwa nini nimechaguliwa. Uchaguzi ni kanuni ya Mungu. Amen. Hiyo ni kanuni, ni principle ambazo Mungu anazitumia kufanya kazi yake. Hawa watu wote wako hapa wamechaguliwa, na kila mmoja amebebeshwa mzigo wake. Haleluya. Kila mmoja ana maono. Maono hayawezi kufanana hata siku moja. Amen. Kwa hiyo anasema mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Na neno hili likafanyike halisi kwenye maisha yako.
Mwaka huu. Haleluya. Likafanyike halisi katika maisha yako mwaka huu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nyumba yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Nimeshaiongelea vizuri. Mwanzo 46 mstari 28. Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu ili amuongoze njia mpaka Gosheni. Wakaja mpaka nchi ya Gosheni. Yusufu akatandika gari lake akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Gosheni. Akajionyesha kwake, akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima. Bwana apewe sifa. Ninataka nikuonyeshe jinsi safari za mafanikio zinatofautiana katika maisha ya watu. Lazima atakuwa kiongozi na ndiye atakayewakomboa watu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haijalishi. Haijalishi. Neno langu leo ni fupi sana. Sikuweki kabisa hapa. Ni fupi sana. Kwamba huu ni mwaka ambao umechaguliwa. Amen. Cha msingi ulishike neno na uliamini neno. Haleluya. Tunajifunza katika watu wengi ambao walikuwa wamekwama mahali, lakini pale tu walipoongea na sauti ya Mungu malango yalifunguka. Bwana apewe sifa. Katika Biblia tunapenda kumuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini baadaye alikuwa amekufa, na alipokuwa amekufa alikuwa amebakia na deni. Madeni ni mabaya. Haleluya. Na yule bwana wa madeni akawa amekuja sasa ili, jamani, naomba mtayarishe hapa, msisubiri mpaka mvua ndio mtayarishe, itakuwa sijui.